Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, aufu bil uqud, timizeni makubaliano yenu kwenye mikataba. Mkiahidiana jambo kwa mkataba, waumini mnatakiwa mtimize ahadi zenu. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Uhillat lakum bahimatul an'ami, mmehalalishiwa wanyama, nyama za wanyama hoa. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao mmesomewa kuwa hawafai. Wanyama halali kula nyama yake, lakini kuna mazingira fulani mmeambiwa hawa msile. Kwa hiyo wanyama hoa hawa, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ni chakula kwenu, mmehalalishiwa, isipokuwa hao hao watakuwa haramu kwa mazingira yale mliyosomewa. Ghaira muhilli saidi wa antum hurum, lakini msikusudie kula nyama za wanyama hao mkiwa mmehirimia hija, mkiwa kwenye zoezi safari ya hija. Kuna mambo ni marufuku kufanya japo ya halali, kwenye kipindi kile mnakatazwa. Msihoji mkasema kwa nini jambo hili ni halali kwenye mazingira ya kawaida, hapa liharamishwe, kuna tatizo gani na hivi? Allah kasema, akamalizia aya, inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah siku zote huhukumu anavyotaka, huamua anavyotaka, kakupangieni hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msivunje heshima za yale ambayo Allah ameyatukuza. Matukufu ya Allah msiyavunjie heshima. Wala shahra alharama, wala msiuvunjie heshima mwezi mtukufu. Kiambiwa huu mwezi mtukufu lazima muheshimu utukufu wake, msije mkasema ni kawaida tu mwezi mwingine na mwezi huu. Wala alhadia, wala msivunje heshima kwenye vichinjwa. Wala alqalaida, wala msivunje heshima mkafanya tofauti kwenye wanyama ambao wamewekwa stake, wamewekwa tag, wana alama kwamba mnyama huyu ni kwa ajili ya ibada ya hija. Qalaida ni alama huwekewa mnyama, akionekana tu anajulikana huyu ni hadia. Wala amina albaita alharama, wala msiwavunjie heshima wageni wa Allah waliokusudia ibada kwenye nyumba tukufu. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wamekwenda pale kutafuta fadhila za Mola wao na radhi zake. Mahala pale ni mahala pa amani kabisa, na Allah kaweka restriction kusema alhaju ashhuru ma'lumatun, hija ni ibada inayotekelezwa kwenye miezi maalum, inajulikana miezi ya hija. Faman farada fihinna alhajja, mtu yoyote aliyenuia kuitekeleza ibada hiyo ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kakusudia hija hiyo ni hija, ni ziara ya kwenda kumtembelea Mola wake, afanye yaliyokusudiwa kufanywa. La rafatha, hata kama umeenda na mkeo, hamwezi kulala kama mke na mume kule, hamkuendea hilo, raha zenu mnaziakhirisha mpaka baadaye. Wala fusuka, wala katika kipindi kile hamtakiwi mfanye uhuni wa aina yoyote, ufasiki wa aina yoyote, maasi ya aina yoyote. Kipindi kile muwe mnakiheshimu sana. Wala jidala, wala kipindi cha ibada ya hija hamtakiwi mfungue mijadala, muonyeshane mauwezo, maujuzi, kwamba mimi ninajua zaidi, lete hoja yako, fanya hivi. Kule si pahala kwa mijadala. Sasa kwa kawaida mnafanya kwenye maeneo yenu, lakini yanakuja mazingira mnawekewa restriction, hili kwa hapa halifai. Muheshimu hivyo, msivunjie heshima vitu ambavyo Allah kaviwekea heshima. Wa idha halaltum Ndio, Wala amina albaita alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Wa idha halaltum, mkeshafanya tahallul, mkamaliza msimu wa hija, mkamaliza manasik, fastadu, hapo tena ruksa kuinda. Mkiwa kwenye ihram hamtakiwi kuinda mnyama, hata kama kaja mwenyewe karibu karibu mkasema tushapata kitoweo, hilo suala haliruhusiwi. Lakini wa idha halaltum, mkeshatoka kwenye ibada yenu ya hija, fastadu, mnaweza mkawinda kama kawaida. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, yasikutieni makosani. La yajrimannakum bimaana yasikusukumeni yakakupelekeni katika kufanya makosa, jarima. Shana'anu qaumin, magomvi yenu na watu fulani mliogombana nao, kasema huyu mtu mimi hatuelewani, kabila hii hawa ni wagomvi wetu, watu wa eneo hili sisi tunahasimiana nao. Sasa haya magomvi yenu na watu kwenye masala ya hija yasikupelekeeni an saddukum anil masjid alharam, kwa sababu hawa watu mwaka uliopita au mwaka fulani walikuzuieni msije kufanya ibada kwenye msikiti mtukufu. Kwa hiyo siku mlopata fursa mkaja kwenye eneo tukufu mkasema leo tunalipiza magomvi yenu na hawa watu, kwa sababu walikuzuieni kuingia kwenye msikiti mtukufu, yasikupelekeeni kufanya makosa. Antatadu, mukafanya dhulma. Hawaja kuchokozeni mara hii, walikuchokozeni huko. Sasa msikumbushe ya zamani mkayaleta leo, mkafanya dhulma, mkawadhulumu watu au mkaanzisha ugomvi. Jambo hilo Allah amelikataa. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na enyi waumini siku zote kuweni ni wenye kusaidiana, muhamasishane kwenye masala ya kutenda wema na ucha Mungu. Wataawanu, na saidianeni, ala albirri, juu ya kutenda mambo mema, kuutimiza wema, utu, wattaqwa, na saidianeni katika kuhamasishana maisha ya ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwani, kama waumini nyinyi hampaswi kusaidiana kwenye mambo ya kutenda dhambi au kuchochea uadui. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, eleweni Allah ni mkali wa kuadhibu. Mtalifanya jambo leo kwa kuliona ni haki yenu, mkalichukulia la kawaida, kumbe mbele ya Allah ni kosa, na mkenda nalo kosa hilo hatakuwa na muhali kumwadhibu aliyekosea. Kwa hiyo muogopeni Allah, jikingeni na adhabu zake. Maneno yote yaliyopo hapa yako chini ya anwani ya imani. Wameambiwa waumini. Tafsiri ya karibu, waumini huwa wanaambiwa ni watu wa Madina, na aya hizi zilishuka baada ya hijra. Kwa hiyo waumini wamekubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanaenda kwa mujibu wa mwongozo wa kitabu na mwongozo wa Mtume. Kwa hiyo kutekeleza maagizo yaliyo kwenye Qur'ani au maagizo ya Mtume kwao ni wajibu lazima. Makana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke. Ukishajiita muumini, haipaswi kwa muumini idha qada Allahu wa rasuluhu amra, ikiwa Allah na mtume wake wameamua jambo, wameamrisha jambo, alafu mumin an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ajifanye ana khiari kukubali agizo hilo au kulikataa. Kwa mumin hana hiari kwenye amri iliyotoka kwa Allah na amri iliyotoka kwa mtume. Kwa hiyo wameitwa watu kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Agizo la kwanza wameambiwa aufu bil uqud, tekelezeni mikataba yenu, makubaliano yenu.
Nyinyi ndo mnakubaliana jambo, Allah anajua mlichokubaliana, kaamrisha tekelezeni, kuweni wa kweli. Kwa hiyo aya ya kwanza inazungumzia habari hiyo ya uqud na dhabiha, mikataba na vichinjwa. Aya ya kwanza na ya pili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu bil uqud, tekelezeni mikataba yenu. Al-uqud aslu al-aqdi. Al-uqud ni jamu, inatokana na neno aqdi, al-aqdi fi lugha, katika lugha ya Kiarabu. Na aqdi huwa tunasema ni fundo. Unachukua kamba hii na kamba hii ukaziunganisha ukapiga fundo. Kwa hiyo fundo pia linaitwa aqdi. Sasa wewe una idea na mimi nina idea, tunakubaliana jambo, ikachukuliwa ikatumika hapo pia, makubaliano ya watu yakaitwa aqdi. Hata anatoka mume anaenda kuoa inaitwa aqdi. Mnakubaliana jambo pale, mnafungamana au mnafungamanisha fikra zenu kwenye mahala pamoja. Arabtu ni kufunga, kwa unafunga mkataba. Takulu, unaweza ukasema aqadtu alhabla bilhabli, nimefunganisha, nimeunganisha kamba moja na kamba nyingine, ndo maana hiyo ya aqdi. Thumma stuira lilmaani, halafu ikatumiwa neno hilo kufunga kwenye maana ya Qur'ani. Kwa hiyo kiistilahi inakusudiwa ni mikataba, makubaliano. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema al-aqdu al-ahdu al-muwaththaqu, aqdi ni ahadi ambayo huwa ina uzito wa kiapo. Kama mmeapishana jambo, mnaona watu wanapewa madaraka, alafu ukasikia siku fulani ataapishwa mheshimiwa fulani, kuweka mkazo wa kile ambacho wamemtwika, jukumu walilompa, makubaliano yaliyopo. Kwa hiyo ni kama ahadi, lakini sio ahadi ya kawaida, ni ahadi yenye uzito wa kiapo. Shabhu bil aqdi alhabli, inashabihishwa, inafananishwa na lile fungo la kamba, umechukua cha huku na cha huku ukafunga pamoja. Kwa hiyo ndo al-aqdu na jamu yake ndo ikaitwa uqud. Aufu bil uqud, mnapofanya makubaliano waumini, mnatakiwa msende kinyume nayo, msitumie usanii hapo kasema hapa si lazima nitekeleze hili, nitafanya namna gani, vipi nitengeneze matokeo tofauti. Timizeni makubaliano yenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqud. Alkhitabu bilafdhi al-imani. Statement hii, maneno yaliyopo hapa yamekuja au yamefungamanishwa na tamko la imani. Waumini ndo wahusika, ndio addressees. Litakrimi wa ta'dhimi, kuonyesha thamani ya imani na ukubwa wake. Imani ni kitu kitukufu sana, na mwenye imani ana heshima sana kwa Mola wake. Kwa hiyo anasemeshwa kwa wasifu wake wa imani, kaheshimiwa. Kwa hiyo na yeye anategemewa Atajiheshimu. Ai, maana yake ya maashara almu'minin, enyi mlioamini, aufu biluqudi, nyinyi mkiahidiana jambo, mkikubaliana jambo, mkatiliana saini mikataba, waumini mnatakiwa mtekeleze kama mlivyokubaliana. Wa huwa lafdhu yashmalu kulla aqdin wa ahdin, tamko hilo uqud linajumuisha ahadi zote na mikataba yote, hata kama baina ya nchi na nchi, kampuni na kampuni, mtu na mtu, familia na familia, mikataba ya biashara, mnatakiwa muwe wa kweli. Yashmalu kulla aqdin wa ahdin, inajumuisha mkataba wowote, makubaliano yoyote na ahadi yoyote mnayoahidiana, baina al-insani wa rabbihi, iwe ahadi hiyo ni baina ya binadamu na Mola wake. Unaweza ukafikwa na jambo ukasimama ukaswali ukaahidi ukasema naweka nadhiri, nafanya hivi, ukamwahidi Allah, mimi nitafanya jambo fulani kwenye mazingira fulani. Hiyo ni ahadi baina al-insani wa rabbihi. Wa baina al-insani wal-insani, pia ahadi hiyo ina uzito ule ule inapowekwa baina ya binadamu na binadamu mwenziwe. Ukiahidiana na Mola wako uwe mkweli, yeye huwa anasubiri utekeleze ahadi yako, na ukiahidiana na binadamu mwenzako uwe mkweli vile vile, timiza ahadi. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni Abdullah ibn Abbas amesema, sahaba huyu, al-uqud, hii uqud, al-uhudu maana yake ni ahadi. Mnaahidiana jambo na pengine mnasaini ahadi yenu, mnaiweka kwenye maandishi. Wahia, na hizi ahadi, ma ahalla Allahu wa ma harrama, ni zile ambazo Allah amehalalisha na ameharamisha. Wa ma faradha fil Qur'ani kulla, na zile ambazo amefaradhisha kwenye Qur'ani yote. Umesema jambo fulani nimekatazwa, na unajua umekatazwa, timiza ahadi yako kwamba hili ulilokatazwa maana yake ukatazike, sifanyi, naacha, nimekoma, nimetubu. Kuna jema, ulipokuwa katika mazingira ya furaha ukasema hili nitalifanya, siachi, sitaacha kulifanya, maana yake ndo unaahidi. Timiza ahadi yako, shikamana nalo ulifanye. Mina takalifi, katika zile takalifu za kisheria, Allah ameamrisha mambo, ameharamisha mambo. Wameitwa watu kwa lugha ya imani, enyi waumini, mmeharamishiwa jambo fulani, na mumin kauli yake inakuwa sami'na wa atana, ni tumesikia na tutatii, ni ahadi pia. Kwa hiyo kitu ulichoharamishiwa inatakiwa ukione kama chongo ya mkweo, ujiharamishie kweli. Kitu umeruhusiwa au umeamrishwa na ukakubali hiyo amri, unatakiwa tena isije siku ukaichoka ukaikifu ukasema hii mbaya sitekelezi. Uwe mkweli kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kwenye Suratu Tauba. Enyi waumini, ishini maisha ya kumwogopa Allah, muogope kumkosea, na kuweni wa kweli kwenye yale mnayoyakubali au mnayokubaliana baina yenu na Mola wenu, au mnayokubaliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe kati ya mtu na mtu. Kunu ma'as sadiqin, kuweni wa kweli, mkiahidi mutimize ahadi zenu. Kwa hiyo Ibn Abbas amesema hivyo, hiya ma ahalla Allahu wa ma harrama, ni mambo ambayo Allah amehalalisha na mambo ambayo Allah ameharamisha. Wa ma faradha, na mambo ambayo amefaradhisha, akasema ni faradhi, fil Qur'ani kulli, kwenye Qur'ani yote. Mina takalifi wal ahkami, katika mambo ambayo ni taklifu, majukumu tuliyopewa na hukumu alizozileta Allah subhanahu wa ta'ala zitekelezwe. Kwa hiyo agizo la kwanza kwenye hii aya ya kwanza limeishia hapo, Kuweni wa kweli kwenye kutekeleza ahadi. Enyi waumini, tekelezeni ahadi, heshimuni mikataba, makubaliano. Halafu ikaendelea aya, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, mmehalalishiwa, Allah yuradhi nyinyi kutumia viteweo vya wanyama hoa. Washirikina walikuwa wameklasify wanyama hawa hawa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, lakini na wao walijiwekea sharia za ajabu ajabu. Ngamia akawa hivi haruhusiwi kuliwa, mbuzi aliyezaa hivi haruhusiwi kuliwa nyama yake na wanaume, watakula wanawake, akiwa hivi watakula wanaume, wanawake hawali. Wakajiwekea taratibu za ajabu ajabu, na jambo likiwa linatekelezwa katika jamii ya watu wakalizoea, ndio inakuwa urfu nas. Kwa hiyo kuna mambo walikuwa wanaishi nayo watu wakati wa ujahilia, hata walipoingia kwenye Uislamu ikawa ni mazoea, ni ada. Kuja kwa hizi aya ndo zilikuwa zinawanyoosha, achaneni na mambo yenu ya kijahilia, fateni utaratibu huu. Kwa hiyo hawa wanyama mmehalalishiwa, ni wanyama halali kwenu. Uhillat lakum, wamehalalishwa kwenu bahimatul an'ami, wanyama hawa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa hawa hawa wanaweza kuwa haramu kwenye mazingira yale mliyosomewa. Na mazingira hayo yatakuja kwenye aya ifuatayo, aya ya 3. Bahimatul an'am, albahimatu ma la yantiqu au ma la nutqa lahu. Bahima ni mnyama ambaye kwa kawaida haongei, hana lugha inayoeleweka. Wanyama wenyewe kwa wenyewe wana mawasiliano, wanajua wanavyowasiliana, lakini binadamu hufahamu lugha yao. Nafahamiana? Kwa hiyo bahima ma la nutqa lahu ni wanyama ambao kwa kawaida hawaongei. Lima fi sautihi min al-ibham, kwa sababu sauti yake mnyama ni sauti tata, sauti ya fumbo, huelewi anasema nini, anataka nini, labda wenyewe ndo wanaelewana. Hata kuku wana lugha, anaongea na wanawe, jifiche wanajificha, njoo anakuja, njoo ule anakuja, anakuja mjo wa kula, lakini wewe humfahamu. Kwa hiyo inaitwa bahima kwa sababu kuna ibham, kuto kufahamu ufasaha wa lugha anayoongea. Wal an'am, na hii an'am jamu naam, jamu naamun ni jamu, an'am ni jamu ya neno naamun, naamun akiwa mmoja, an'am wakiwa wengi. Wahia, na hawa wanyama wanaoitwa an'am, al-ibilu walbaqaru walghanamu, ni ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Al-ibilu ni ngamia, walbaqaru ng'ombe, walghanamu ina apply hawa mbuzi na kondoo wote ndo wanaitwa ghanam. Hawa ndo wanaitwa kwa jina moja an'am. Wanyama mara nyingi binadamu wanafuga. Hawa mmehalalishiwa, uhillat lakum, mmehalalishiwa enyi waumini, bahimatul an'ami, hawa wanyama hawa wanyama hoa ambao hawaongei, illa ma yutla alaikum, ila hawa hawa hawatakuwa halali kwenye mazingira yale mliyosomewa. Yani maana yake ubiha lakum aklal an'ami, imehalalishwa kwenu kula nyama za wanyama hawa wanaoitwa an'am, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ubiha lakum, imehalalishwa kwenu aklal an'ami, kula nyama za wanyama hoa. Wahia, na wanyama hawa, alibilu ni ngamia, walbaqaru na ng'ombe, walghanamu na kondoo na mbuzi. Baada dhabhiha, mmeruhusiwa kula nyama zao baada ya kuwachinja. Yani kuna ibada maalumu mmefundishwa ya kumtayarisha mnyama awe halali kuliwa, achinjwe kwa utaratibu ambao dini imeweka. Mkichinja wanyama hawa mmeruhusiwa nyama zao kula. Illa ma hurrima alaikum, isipokuwa hawa hawa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo hamtahalalishiwa kwa mazingira yale ambayo mmeambiwa yakiwa hivi atakuwa mnyama huyu ni haramu kula nyama yake. Ma hurrima alaikum, kuna mazingira ambayo mmeharamishiwa wanyama hawa hawa kula. Fi hadhihi surati, kwenye sura hii hii, wahia, na wanyama ambao mmeharamishiwa, hata kama ni ng'ombe, ngamia, mbuzi au kondoo, atakuwa haramu kwenye mazingira haya. Almaitatu, akiwa ni mnyama ambaye kafa mwenyewe, hamtakiwi kula mzoga, si salama kwa afya zenu, na Allah haruhusu kitu ambacho hakiko salama, kina madhara, hakina faida. Akifa mwenyewe anakuwa sio safi kwa kitoweo, japokuwa watu wanakula nyama waliokufa, lakini Allah kakataza kwa waumini. Wadamu, na amekataza damu, imeelezewa dama masfuha. Kama umemchinja ile damu ukakinga ukasema inafaa kwa msosi, damu ile haifai kwa chakula. Walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe imeharamishwa. Hata ukiona imenona vipi, nguruwe hafai kwa chakula cha binadamu. Ila akhirihi, mpaka mwisho wa orodha ya wanyama hawa. Huyu nguruwe katajwa separately, lakini hao waliohalalishwa wanakuwa haramu kwenye mazingira ambayo yatatajwa hapo chini kidogo. Uhillat lakum, mmehalalishiwa bahimatul an'ami, kula wanyama, nyama ya wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao mmesomewa katazo lake. Ghaira muhilli saidi, pasi na kujihalalishia kuwinda. Wa antum hurumun, mnapokuwa mko kwenye mazingira ya ihramu, mmekusudia hija, mshahirimia hija, mnakatazwa kuwinda mnyama, kuua chochote. Uhillat lakum hadhihi al-ashyaa, vitu hivi mmehalalishiwa kimsingi, min ghairi an tastahillu as-saida, lakini mtakula bila ya kujihalalishia kuwawinda. Wa antum muhrimuna, wakati mnapokuwa mmehirimia hija. Inna Allaha, hakika ya Allah, yahkumu ma yurid. Unaweza ukajiuliza maswali, kwani kuna tatizo gani? Ina maana mimi nikihirimia hija nisile kitoweo, si hichi hapa nishakipata. Mazingira yanabadilika. Kuna baadhi ya maeneo mwenyewe mwenye kuweka sharia kaweka restriction kwenye mazingira haya, msifanye jambo fulani. Sasa wewe usipitishe akili yako ukatumia elimu yako ukataka kusema hili na hili sawa sawa, kwani lina tofauti gani? Allah kamalizia alichoamua yeye mkiheshimu, kwa sababu inna Allaha yahkumu ma yurid, Allah huamua anavyotaka. Kakupangieni hivi na hii, haya ndiyo maamuzi yake. Mnapaswa kama waumini muheshimu maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yahkumu ma yurid, ay yaqdi fi khalqihi bima yashau. Allah siku zote huhukumu, huamua, kuwaamulia viumbe wake analolitaka yeye. Yeye ndo kaumba, hujaja mwenyewe hapa. Umetengenezwa tumboni kwa mama kizani, hukuwa na uwezo wote, kakuandaa aliyekuandaa, kakuleta hapa. Baada ya kuja hapa, usijione una akili sana ukaona hata yeye umemzidi maarifa. Yeye hukupangia anachotaka na uheshimu mpango wake. Inna Allaha, hakika ya Allah, Yaqdhi fi khalqihi, huwaamulia viumbe wake, bima yashau, lolote analotaka kuwaamulia. Liannahu alhakimu, kwa sababu Allah ni mwenye hikma, anajua kuliweka jambo mahala pake. Vile anavyolipanga yeye ndiyo vizuri zaidi, na hakuna vizuri kuliko hivyo. Fi amrihi wa nahyihi, anahukumu kwa hikma kubwa kwenye anayoamrisha na anayokataza. Aliyokuamrisheni ndio yanayo kheri na manufaa na nyinyi, aliyokukatazeni hayana kheri na manufaa na nyinyi, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Mfateni anayejua kwenye aliyokupangieni. Aya ya pili, hiyo ya kwanza imeishia hapo. Aya ya pili inasema ya ayyuhalladhina amanu, imeanza vile vile kwa address ile ile, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyavunjia heshima, kuyaondolea utukufu aliyoyapa utukufu Allah. Ukiambiwa hii nyeupe, itambue ni nyeupe, hata kama macho yako yatakuwa yanaona tofauti, vile ulivyoambiwa ufanye vivyo hivyo. Hiki hakitakiwi, usiseme kwani kina shida gani, mbona kiko sawa sawa na hichi kitu fulani. Kama walivyosema Mayahudi walipoharamishiwa riba, wakasema kwani riba na biashara si ndio ile ile tu? Biashara nanunua mzigo, naongeza faida, napata faida, na riba nakopesha, alafu anayenikopa akileta anilipe na faida. Akili yake imemtuma hivyo. Lakini Allah anasema ndiyo, wewe unaona hivyo, lakini wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Wewe unasema riba na biashara ni kitu kimoja, ndo ile ile. Allah kavitofautisha, biashara kahalalisha, riba kaharamisha. Heshimu hivyo. Inna Allaha yahkumu ma yurid.